Mandonga Mtukazi. Safari ya kwanza iliishia Ngolowila. Hii imeishia wapi?
Sio Ngoloila, yani safari ya kwanza ilishia Kinguluila. Hii haijaishia kokote kwa sababu hii safari tumefika Songea na fighting ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo safari hii tumetoka Morogoro salama na tumefika Songea.
Chuma kimeliwa na kutu.
Yaani kuliwa chuma na kutu, maana kilikaa sehemu ambayo sio kuwa sahihi. Lakini mimi niko na sehemu sahihi na nimeweza kufika Songea na nimeweza kucheza fighting yangu raundi ya tatu. Bahati mbaya mchezo umepotea. Kwa hiyo siwezi kulaumu sana kulingana na michezo ina matokeo matatu. Unaweza ukashinda wewe, anaweza akashinda mwenzio, anaweza akatokea suluhu. Inabidi kama mwana sports ukubaliane na hivyo vitu. Kwa sababu pia hata washabiki wangu bado hawajaafiki hilo swala kwamba Mandonga kwa nini kapoteza pambano hili? Lile kapoteza na hili anapoteza, inakuwaje? Kwa hiyo sio swala sahihi yani katika michezo ya ngumi.
Kwa bendera chuma mlingoti.
Bendera sio chuma wala mlingoti sio chuma kwangu mimi. Mimi naitwa Mandonga Mtukazi.
Hebu tuambie wapi ulifeli? Kipi ambacho alikuzidi Shabani Kaoneka kwenye mchezo wa leo?
Shabani Kaoneka hajanizidi chochote. Yaani ngumi zinakuwa na timing tu. Hamna alichonizidi mimi. Tumecheza vizuri, kama panchi zangu kakutana nazo, ni panchi zake nimekutana nazo. Kwa hiyo imetokea mistake na ndio maana Mandonga kapoteza mwelekeo. Lakini sio kwamba kanizidi, hajanizidi chochote Shabani Kaoneka.
Watu wanasema ulipiga sana miti, ulibeba sana magogo, lakini hatujaona kile ambacho ulikuwa umekifanya kwenye yale mazoezi na maandalizi kuelekea katika hili pambano. Shida ilikuwa wapi?
Ujue kaa ukijua kwamba wanasema hivi, mazoezi sio mechi. Mazoezi ni ya kwako wewe na ufiti unajiweka wewe. Ila kumbuka kuna mechi ambayo unakutana mtu baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo katika baina ya mtu na mtu kuna jambo lazima litokee ili apatikane mshindi. Hamwezi mkashinda wote wawili, itakuwa sio pambano hilo.
Hebu tuambie Mandonga, Watanzania walitarajia makubwa kutoka kwako. Hii leo umeshindwa kuwapa kile ambacho walitarajia kutoka kwako. Imekuumiza kiasi gani?
Kwa kweli nimeumia kiasi kikubwa sana kuhusiana kama mimi Mandonga, kwa sababu kuna watu wameniandaa, kuna watu wamefunga safari zao kwa sababu ya Karim Mandonga Mtukazi. Lakini mwisho wa siku Mandonga Mtukazi ile kazi hajaenda kuonyesha watu wake, ameonyesha kiasi fulani. Ila naomba samani sana kwa watu wangu, kulingana na michezo ndio ilivyo. Michezo haina ufundi, michezo haina ahadi, kama vile Mwenyezi Mungu anavyochukua uhai. Kwa hiyo naomba wanisamehe wadau wangu, nitaendelea kupambana, nitaendelea kujikeep busy kwenye mazoezi. Na haya yaliyotokea leo, mimi nitawalipa washabiki wangu, wanekee matumaini yao. Ngumi sijachoka na ngumi sijaziacha, nitawalipa kwa hilo.
Roma Mkatoliki pamoja na Ally Kamwe walitarajia utafanya makubwa sana hii leo. Ungemkata kichwa Shabani Kaoneka. Haijawa. Unapeleka ujumbe gani kwa upande wao?
Yaani nadhani hivi hata wao pia wanajua kwamba sio wote sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuna vitu huwa anakuwa anaviandaa. Kwa hiyo mwanadamu yote anasema hivi, asokubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kaoneka yule pale anasema uende kwenye jimu yake akakutrain ili uje kuwa bondia mzuri. Uko tayari?
Yaani nikisema Kaoneka, Kaoneka ni bondia mdogo sana. Sio kumpiga Mandonga akawa bondia mkubwa. Kaoneka ni bondia mdogo na bondia muoga, sawa, katika michezo ya ngumi. Mandonga hajawahi kupigwa akasema mimi ngumi leo sipigani, mimi ngumi sitaki tena. Nadhani hata wewe ulivyonioji hujapata sera kama hiyo. Mimi mwana sports afu mimi mwana michezo. Yaani ninachoahidi mimi iko hivi, yani kila alopita mbele yangu akae akijua nitakutana naye na atanijua maana Mandonga ni nini. Hivyo
Kwa tena unataka ile mechi na Kaoneka?
sio Kaoneka tu, yani wote walionipiga mimi wasubirie daraja hapo mbele. Ninao, sitawaacha salama. Mimi naitwa Karim Mandonga Mtukazi.
Unamwambiaje Semunyo akupe fight gani nyingine?
Yaani mimi kama nilivyokuambia, hapa yenyewe kuna fight iliandaliwa ya Karim Mandonga ya mwezi wa 9, sawa bwana, anacheza na Mkongo. Umeelewa? Bado hajachoka kazi. Na Karim Mandonga hajachoka kazi kwa sababu mapromota wako pamoja na Mandonga na Mandonga yuko pamoja na mapromota.
Kwa Mkongo anakuja.
Kwa hiyo kisports silaumu sehemu ninayopoteza. Namsifia bondia mwenzangu alionipiga, nampa hongera zake, lakini akae akijua kwamba yule mtu hajapoteza tamaa na hajaacha mazoezi, bado anajikeep busy kwenye mchezo wa ndondi. Kwa hiyo Mungu akipenda, wakati wote tunakutana, tutapigana ngumi vile vile tu, hamna hadithi nyingine.
Tunakuwa na kauli gani mbiu mpya?
Kauli mbiu Mandonga Mtukazi anaendelea kuwasilimisha.
Mtumbwi wa Kibwengo ni mtumbwi wa Kibwengo tu, huwa uvushi watu mtoni. Ukivuka wewe una zali lako kaka, hujapangiwa kuondoka kwa Mwenyezi Mungu.
Liwalo na liwe.
Amina sana kwa Mwenyezi Mungu.
Eh bwana, kwa Kiluguru tunaipigaje hiyo?
Haina, mimi sio Mluguru master. Mimi mtu wa South Africa master. Tanzania bahati mbaya tu. Wazee wangu walikimbia South Africa nikazaliwa.
Eh bwana, Kaoneka hatimaye show umeiteka kakaangu.
Yeah. Maliza vibaya vizuri sana.
Hebu tuambie, nini kimekusaidia kushinda huu mchezo?
Nimefanya mazoezi, nimesimamiwa na makocha wangu, gym yangu ya Big Combination imenipa support kubwa. Kazini kwangu Makuta stand pale Mbagala umenipa support kubwa. Ndio zumuni ya kufanya vizuri.
Kaoneka, Mandonga alionekana akifanya sana mazoezi. Nchi nzima ilitikisika juu ya kile ambacho alikuwa anakifanya. Wewe unafikiri ni nini ambacho kimemwangusha kwenye pambano la leo?
Mandonga alikuwa afanye mazoezi, Mandonga alikuwa anafanya kazi mazoezi yake kuongea sana. Na kuongea sana ndio kitu kimemponza. Na mimi nilimwambia Mandonga mimi nitakupiga. Sikwambii nitakupiga raundi ya ngapi, lakini kukupiga kipigo ni lazima ukipate. Na nimeweza kufanikisha hilo swala, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Raundi mpaka ya 4 alionekana bado kama anakumudu hivi. Ubora wake ulikuwa sehemu gani Mandonga?
Ubora wake ni mvumilivu. Ni mvumilivu Mandonga, ni mvumilivu, lakini kakutana na bondia mwenye akili. Unajua unapocheza na bondia mwenye akili, lazima una wewe una akili. Kama una akili unaweza hata ukafa ulingoni.
Sasa ikitokea Mandonga anasema ni kama umemotea hivi leo, anataka rematch na wewe, utakuwa uko tayari?
Mimi niko tayari muda wote. Mimi ni boxer. Yeye atafuta promoter, mimi niko tayari. Niko tayari kwa kweli. Niko tayari.
Kwa pambano hili limekurejesha tena kwenye ramani Kaoneka.
Nimerudi mjini, nimerudi mjini.
Nani sasa unamtamani baada ya Mandonga?
Mimi simombi bondia pambano, simombi bondia mechi. Mimi bondia atakayejitokeza naweza kufanya naye kazi.
Kidunda alikustaafisha.
Kidunda hapo nistaafisha, niliamua kupumzika mwenyewe.
Upo tayari akitaka pambano na wewe?
Yeye ni bondia na mimi ni bondia, na mikono miwili na mimi na mikono miwili, tunaweza tukapigana.
Neno la mwisho sasa kwa Mandonga na kwa Tanzania katika hiki ambacho kimetokea.
Mimi Mandonga siwezi kumwambia neno la mwisho, mimi namkaribisha tu kwa Tanzania, hasa wananchi wangu wa Mbagala. Nadhani leo kule Mbagala leo ni furaha kupita kifani. Lakini nisubiri ni wanangu, Mungu akipenda kesho nikiingia tutafurahi wote.
Sikia, mwambie Mandonga alifeli wapi? Mwambie hapa. Mwambie Mandonga alifeli wapi?
Mandonga alifeli kupiga miti. Amesahau kama anakuja kupigana na mtu anaanza kupiga miti. Mti hautembei, mti hauongei.
Asante sana Kaoneka.
Asante sana.
Eh bwana teacher, neno moja.
Kwa sababu tulimwona bondia wetu, bondia mpinzani hana gadi, yuko open. Kwa hiyo tukawa tuna seti mashambulizi kwa kutupia jabu. Tuna seti na nikana mweleza bondia seti jabu, akitaka kuja pandikiza right sababu yuko wazi. Kwa hiyo right ikawa inafika. Nikamwambia jaribu kupiga right yako ukiwa uko ndani, utapata matokeo. Kweli matokeo yamepatikana kupitia maelekezo ambayo nilikuwa nampa. Sababu yule bondia ni bondia ambaye ana walimu wazuri, anapenda sana ngumi, lakini uwezo wake bado yuko open, ana gadi. Kwa maana hiyo ukiseti kufanya mashambulizi kutumia nguvu anaanguka mapema.
Kwa hiyo unaweza kumkaribisha kwenye jimu yako apate mafunzo kidogo.
Nani?
Mandonga.
Siwezi kumteni bondia kama yule, sababu bondia yule yuko na watu wengi hapo, watu wengi walikuwa nao sio watu wa ngumi. Unaona? Ila kama anakuja naweza nikamtreni kwa makubaliano na kwa mikataba na akawa.